Nzima la mama na kuna kwa sababu wakati ule mlijaribu ikaja mpaka Senate lakini ikatupiliwa mbali. Haijaweza kwamba nyinyi kama kaunti, maanake wananchi pia wanataka mwatumikie, lakini malumbano haya hamuoni kama pia yanachangia katika pengine ku slow down development katika eneo? Hamungeweza keti chini na mama mseme okay, tumejaribu ile imekataa, lakini sasa let's talk. Hamwezi mkazungumza kama MCAs na mama governor?
Atea, ningependa kusema ya kwamba hilo tumelifanya.
Alafu.
Wakati tulikuja seneti mara ya kwanza mpaka ilikuwa mwezi wa 11, 12 na tukamaliza. Mwezi wa pili mwaka huu tuliweza kukaa chini na mama na tukaongea, tukajadiliana mambo mengi sana ambayo tunafaa kuyafuatilia, miongozo ya kutuongoza vile tutakavyofanya kazi, tukiongeleshana, tukijadiliana vile kazi itakavyofanywa, na pia sheria kwa mujibu wa kipengee cha 10 cha sheria kinasema, ni kipengee ambacho kinaongea maneno ya national values and principles of governance. Yanasema ya kwamba ndio mkaweze kufanya kazi yoyote ya serikali kunafaa kuwa na majadiliano, maongezi kati ya wale wanaofanya hiyo kazi, ndio mkaweze kufanya ile kazi. Kwa a lot of consultations ndio mkaweze ku make decisions na kuziimplement. Sasa hapa tuliongea hayo yote na tukaambia mama tunahitaji kuwa tunaongea, sababu pale Mudhara mimi leo ndio nasema iko maji ambayo inasomba watu wangu. Kuna maboma zimesombwa na maji. Wale watu watamfikia gavana lini wakaweze kumwambia maji yanawasomba? Watamwambia through televisheni ama kupitia kwa redio. Lakini mimi pale naamkia asubuhi, naenda naona, na kutoka hapo ndafika ofisini mwake nikaweze kumpatia the actual report. But yale mambo yote tuliongea, vile tunafaa kujadiliana utenda kazi, hayo yote aliyatupilia mbali. Yeye anafanya kazi mwenyewe. Sisi hatuitishi kuwa involved ama kuongea na sisi sababu tunataka tu aongee na sisi wakati kazi inafanyika. Kwa mujibu wa sheria, hicho kipengele cha 10 cha sheria ya Kenya ya maneno ya good governance inaitisha kila mtu ambaye anashikilia ofisi ya serikali ama kiongozi wa serikali akaweze kujadiliana na wengine, kisha wakaweze kujua ni kazi gani itafanywa na itafanywa vipi. So hayo yote ameyatupilia mbali. Yeye anafanya kazi kivyake. Amekuwa ile mnaita lone ranger. Anaenda anaamua kwako ataleta damu ama ataleta kitu ingine, lakini hajaketi aulize ni nini haswa ndicho kitu ambacho mnachohitaji katika wodi yako. Utaenda upate kama wodi yangu ameleta damu ndio ni ya takriban milioni 39. But leo ukienda katika wale wananchi wako pale hawa appreciate sana, sababu kitu ya kwanza walikuwa wanataka borehole, maji ya bwawa ambao watakunywa maji safi kwanza, na ambayo pia mashule ambazo ziko karibu zitatumia. Ndio tutalima na tukatai tutalima, sababu eneo letu nimekwambia ni kavu, but kwanza kuna pia maji ya kunywa, na hiyo ni it's a basic need. Ukienda kama ni hilo bwawa vile lilikuwa implemented ama vile mahali ambapo liliwekwa, hakukuja kwa wananchi awaambie bwawa tunaleta tuliweke wapi ambapo litawasaidia kabisa. Aliingia kwa ofisi yake akaamua mahali litawekwa na likaenda likaanza kutengenezwa hapo. Kutoka hapo implementation, wananchi wanamwambia haya maji ambayo yanapitia hapo wakati wa mvua ni mengi sana. Kwa sasa hivi hilo bwawa ile walimwambia, wakamwambia yale mambo ambayo yanafaa kuwekwa ama zile vitu, wakamwambia kama mnaweka reinforcements yekwa ipande ndio hii haya maji yasivunje hii mipaka ambayo mmeweka. Kwa sasa hivi wenyewe wananchi wananipigia wananiambia this is a disaster in waiting, sababu ipo karibu kuvunja ile mipaka walimwambia, na ni project ama ni mradi wa serikali wa milioni 39.
Kingo zao.
So hii pesa itakuwa imemsaidia nani ile wakati haya maji yatavunja mipaka ya hii damu? Ukienda mahali inaitwa Baisigiria, kuna damu nyingine imetengenezwa kama hiyo, si wodi yangu ndio, lakini ukiangalia pale hiyo damu already mvua ya kwanza kabla ya pili ishavunja hiyo mipaka, imeenda ni ya more than 40 something million, milioni 49 haijatumika hata siku moja. So is it sustainable development kulingana na hicho kipengee?
Ama kipengele cha 10 cha sheria kinasema lazima utengeneze kitu inaitwa sustainable development.
Nzima la mama na kuna kwa sababu wakati ule mlijaribu ikaja mpaka Senate lakini ikatupiliwa mbali. Haijaweza kwamba nyinyi kama kaunti, maanake wananchi pia wanataka mwatumikie, lakini malumbano haya hamuoni kama pia yanachangia katika pengine ku slow down development katika hamungeweza keti chini na mama mseme okay, tumejaribu ile imekataa, lakini sasa let's talk. Hamwezi mkazungumza kama MCAs na mama governor?
Atea, ningependa kusema ya kwamba hilo tumelifanya.
Alafu
Wakati tulikuja seneti mara ya kwanza mpaka ilikuwa mwezi wa 11, 12 na tukamaliza. Mwezi wa pili mwaka huu tuliweza kukaa chini na mama na tukaongea, tukajadiliana mambo mengi sana ambayo tunafaa kuyafuatilia, miongozo ya kutuongoza vile tutakavyofanya kazi, tukiongeleshana, tukijadiliana vile kazi itakavyofanywa, na pia sheria kwa mujibu wa kipengee cha 10 cha sheria kinasema, ni kipengee ambacho kinaongea maneno ya national values and principles of governance. Yanasema ya kwamba ndio mkaweze kufanya kazi yoyote ya serikali, kunafaa kuwa na majadiliano, maongezi kati ya wale wanaofanya hiyo kazi, ndio mkaweze kufanya ile kazi. A lot of consultations ndio mkaweze ku make decisions na kuziimplement. Sasa hapa tuliongea hayo yote na tukaambia mama tunahitaji kuwa tunaongea, kwa sababu pale Muthara mimi leo ndio nasema iko maji ambayo inasomba watu wangu. Kuna maboma zimesombwa na maji. Wale watu watamfikia gavana lini wakaweze kumwambia maji yanawasomba? Watamwambia through televisheni ama kupitia kwa redio. Lakini mimi pale naamkia asubuhi, naenda naona, na kutoka hapo ndafika ofisini mwake nikaweze kumpatia the actual report. But yale mambo yote tuliongea, vile tunafaa kujadiliana utenda kazi, hayo yote aliyatupilia mbali. Yeye anafanya kazi mwenyewe. Sisi hatuitishi kuwa involved ama kuongea na sisi sababu tunataka tu aongee na sisi wakati kazi inafanyika. Kwa mujibu wa sheria, hicho kipengele cha 10 cha sheria ya Kenya ya maneno ya good governance inaitisha kila mtu ambaye anashikilia ofisi ya serikali ama kiongozi wa serikali akaweze kujadiliana na wengine, kisha wakaweze kujua ni kazi gani itafanywa na itafanywa vipi. So hayo yote ameyatupilia mbali. Yeye anafanya kazi kivyake. Amekuwa ile mnaita lone ranger. Anaenda anaamua kwako ataleta damu ama ataleta kitu ingine, lakini hajaketi aulize ni nini haswa ndicho kitu ambacho mnachohitaji katika wodi yako. Utaenda upate kama wodi yangu ameleta damu ndio ni ya takriban milioni 39. But leo ukienda katika wale wananchi wako pale hawa appreciate sana, sababu kitu ya kwanza walikuwa wanataka borehole, maji ya bwawa ambao watakunywa maji safi kwanza, na ambayo pia mashule ambazo ziko karibu zitatumia. Ndio tutalima na tukatai tutalima, sababu eneo letu nimekuambia ni kavu, but kwanza kuna pia maji ya kunywa, na hiyo ni it's a basic need. Ukienda kama ni hilo bwawa vile lilikuwa implemented ama vile mahali ambapo liliwekwa, hakukuja kwa wananchi awaambie bwawa tunaleta tuliweke wapi ambapo litawasaidia kabisa. Aliingia kwa ofisi yake akaamua mahali litawekwa na likaenda likaanza kutengenezwa hapo. Kutoka hapo implementation, wananchi wanamwambia haya maji ambayo yanapitia hapo wakati wa mvua ni mengi sana. Kwa sasa hivi hilo bwawa ile walimwambia, wakamwambia yale mambo ambayo yanafaa kuwekwa ama zile vitu, wakamwambia kama mnaweka reinforcements yekwa hii pande ndio hii haya maji yasivunje hii mipaka ambayo mmeweka. Kwa sasa hivi wenyewe wananchi wananipigia wananiambia this is a disaster in waiting, sababu ipo karibu kuvunja ile mipaka walimwambia, na ni project ama ni mradi wa serikali wa milioni 39.
Kingo zao.
So hii pesa itakuwa imemsaidia nani ile wakati haya maji yatavunja mipaka ya hii damu? Ukienda mahali inaitwa Baisigiria, kuna damu nyingine imetengenezwa kama hiyo, si wodi yangu ndio, lakini ukiangalia pale hiyo damu already mvua ya kwanza kabla ya pili ishavunja hiyo mipaka, imeenda ni ya more than 40 something million.
Milioni 49 haijatumika hata siku moja. So is it sustainable development? Kulingana na hicho kipengee ama kipengele cha 10 cha sheria kinasema lazima utengeneze kitu inaitwa sustainable development. Tukana kuwadhalilisha mbele ya umma ama umati. Kuna nyingine ambayo ni contempt of court, ambayo ni kutozingatia zile sheria ama kutozingatia maagizo ya koti, ambapo anaenda anaambiwa hao wafanyikazi wapo pale wameenda kotini, wamefutwa kazi, koti inasema hawa hawajavunja sheria na warudishwe kazini. Kutoka hapo hazingatii hayo. Kuna contempt of the county assembly. Unapata assembly kulingana na sheria kuna yale ambayo bunge la Meru ama bunge lolote Kenya la kaunti yoyote ile yanafaa kuitisha kutoka kwa executive. Kuna reports zinafaa kukuja. Sisi kama viongozi wa bunge ama pale bungeni Meru, mnaweza mkamwalika CEC ama waziri wa kaunti aje apeane a shed some light on issues ama aseme maneno ambayo labda kidogo yako na tashwishi, akuje afafanue. Wao ama yeye na executive hawashughuliki hayo na hawataki kuja. Hata yeye mwenyewe ameitwa na county assembly akuje apeane upande wake wa the story ile ambayo alikuwa anaambiwa anadhalilisha mdogo wake, hakutaka kuja. So hiyo ni ingine. Kuna hiyo ya kuajiri watu ama kutumia nini yake ya kuajiri, ofisi yake kuajiri watu pasipo na makubaliano ama pasipo na ukubaliaji wa the County Public Service Board, ambayo kulingana na sheria County Public Service Board ndio inafaa kuwa inaajiri watu wa county. Nyingine pia iko maneno ya nepotism ama kuajiri familia na pia kutumia familia ama kuwapatia ile ambayo mnaita undue advantage pale kazini. So hayo yote ni maneno ambayo yapo katika ule mswada ambao umewakilishwa pale Seneti. Mara ya kwanza tulipowakilisha ilikuwa na maneno ya nepotism. Nepotism ni mimi niende nichukue ndugu yangu, dada yangu, ni mwajiri, ili hali kuna watu wengine wengi pale katika wodi yangu ambao wanaweza ajiriwa. So tulipowasilisha mara ya kwanza tuliweza kuambiwa that ama arguments ama vile ambavyo alivyoweza kujitetea ni kwamba yeye ameajiri dada yake kama msaidizi ama PA sababu yeye peke yake ndiye anaweza trust ama anaweza kumwamini, hawezi mwekea sumu, hawezi kumfanyia vitu zingine. Dada yake ndiyo ameajiriwa na National Police Service, lakini akamuitisha aje amlinde. Huyo ni mwingine. Kaka yake mwingine vivyo hivyo pia akaitisha kaka yake mwingine ambaye pia ameajiriwa aje pia afanye nini? Amlinde. So pale ofisini ukiangalia unapata iko madada wawili, iko ndugu yake, hao ndio wale watu yake ofisi. Na akajitetea, na kweli kaka kidogo ni kama ako na point ama ako na ina make sense. Na pia sisi tukasema ni sawa, kama ndivyo hivyo, nepotism kama ikifika hapo inaondolewa kidogo na inakubalika, ni sawa, tumekubali. Sasa hivi ile hoja tumewasilisha ni kwamba hawa ndugu yake na dada zake katika safari ya kuenda China ambayo ilikuwa ni ya wafanyikazi wa Meru County wakaweze kuenda kuangalia maneno ya equipment ama bidhaa vinavyotumika kutreat maneno ya cancer ambavyo vinaweza tumika pale Meru, katika Meru Cancer Center. Wale ambao walienda kama the technical team ama watu ambao walienda kuangalilia wa Meru bidhaa za kuja pale ni dada yake na dada yake mwingine na ndugu yake. So unauliza katika timu ya watu kama watano utatuma ni familia yako. Na kitu ya kwanza, kama gavana haendi, personal assistant anaenda kufanya nini? Kama gavana haendi, security wake anaenda kufanya nini?
Wapo hata tunaweza wanafaa kwanza, the National Police Service inafaa kuchukua hatua. Wali abdicate kazi zao, waliacha kazi yao ambao ni ya kukalisha gavana wa Meru, wakaenda wakamwacha bila security. Unaelewa? Sasa hayo ndo tunauliza sasa, kulingana na wajibu wa sheria pale katika article 7 73 ambayo ni chapter 6 ya constitution inaongea maneno ya leadership na integrity. Nepotism ama favoritism ni maneno ambayo yanatajwa kama maneno hayafai kutumika katika ofisi za kiserikali. Utapata ya kwamba the County Public Service Board iko na majukumu yale ambayo imepatiwa kisheria, na jukumu la kwanza ni kuweza kuajiri kwanza, kuweza kuweka ofisi, kuenda kusema tunahitaji ofisi ya gavana, tunahitaji ofisi ya deputy governor, tunahitaji ofisi ya administrator, kuweka hiyo ofisi kule, ama msingi wa ofisi. Kutoka hapo wakaweza kusema tunahitaji kuajiri. Kutoka hapo ipeane advertisement, watu wa apply waajiriwe, na board ndio itafanya hiyo maneno yote. Lakini ukienda sasa unapata sasa gavana amechukua huo wajibu. Unapata ya kwanza kuna wale ma chief officer. Chief officer wanafaa kuteuliwa na gavana. Waziri, chief officer ni kama katibu mkuu pale national government. Waziri anafaa kuteuliwa na gavana, lakini after kuteuliwa ama baada ya kuteuliwa anafaa kupitia, unaona, kwa board, Kupigwa msasa na board kuona kweli amehitimu, ako na vyeti na kila kitu.
Kupigwa msasa.
Kutoka hapo board ikisha kukubali, unafaa uje sasa assembly. Assembly nayo pia itakuangalia ione kama wewe unahitimu, uko sawa, ione kulingana na yale ambayo yamewasilishwa uko sawa. Sasa ukiangalia pale Meru tuko na wale ambao kuna wale ambao wameteuliwa na wako in acting ama wanatenda hiyo kazi, wanafanya hiyo kazi kwa muda, si kamilifu. Ukiangalia wale iko kadhaa ambao wameteuliwa na wameteuliwa na gavana. Gavana amewateua waendelee kufanya kazi, lakini hawajapitia zile hawajapitia Public Service Board, ile hali sheria ama hiyo County Government Act ya 2012 inasema ya kwamba board iko na jukumu ya kuweza kuwateua hata kama watakuwa in acting capacity, si wale pekee ambao wako in full wenye wamepatiwa substantial appointment, hata wale ambao wako in acting capacity ni kazi ya board kufanya nini? Lakini hayo yote ameyaweka kando, yeye anateua nini wake county secretary anaandika barua, kisha mtu anaingia ofisi. Wengine ambao wameteuliwa katika hivyo viti, unapata wengine hawana hiyo capacity, hawajapitia kupigwa msasa waonekane kama wako na capacity ya kushikilia in acting capacity. So hayo yote ni mashida ambayo, na pia kitu kingine pia hauwezi a good example ama mfano mwema, at the national government, rais haezi enda amteue katibu mkuu akaweze kushikilia wadhifa in acting capacity wa waziri. Ile ambacho kinafaa kufanyika ni waziri, kama ni waziri wa fedha hayupo, kuna waziri wa barabara ndio anafaa kuteuliwa in acting capacity akaweze kushikilia in acting capacity hadi ambapo pale mwingine substantial atakapo ajiriwa. Sasa in this scenario unapata anamchukua mtu wa kiwango cha chini, anamuinua ashikilie wadhifa ambao ni wa kadri ya juu. So unapata mtu ametolewa ofisini kama office administrator, ametolewa hata hospitali kama administrator ama kitu ofisi ingine yoyote, anakuja anawekwa ashikilie kiti cha chief officer. Chief officer kama hayupo, kama unahitaji kuwa na mtu ambaye atakayeshikilia in acting capacity, inafaa kuwa ni mtu wa level ya chief officer ashikilie. Hata permanent secretary pale kwa national government ama au makatibu wakuu, hauwezi enda ukatafute mtu mwenye si katibu mkuu ashikilie in acting capacity. So ana contravene sheria mbele nyuma, pande zote.
Ameambiwa wewe rudi, endelea kuwa gavana, ufanye kazi yako. Nyie kama wawakilishi wadi, mpo tayari kufanya naye kazi vizuri?
Wacha niseme hivi, Melody. Kitu ya kwanza, hata katika ule mswada mwingine Seneta haikusema haikumpata na makosa. Ilisema ilimpata na makosa ndiyo, lakini ni kana kwamba makosa hayakufikia kile kiwango, threshold, ile wanaita threshold.
Hayakuwa na uzito mkubwa.
Hayakuwa, ndio hiyo sasa. Swali ni hivi, je, wewe kama mtendakazi wa serikali, the lowest cadre of a civil servant ama of public service officer ama public servant, kuna sheria muhimu sana ambayo lazima upite na ukue utakuwa umeipita ama hiyo prerequisite requirement umeitimiza ndio uweze kupatiwa kazi, ambayo ni chapter 6 ya constitution. Iwapo haujapitisha ama iwapo uko na shida na chapter 6, hauwezi hudumu katika ofisi yoyote katika hii nchi yetu ya Kenya. Yoyote, hata ikuwe ni ofisi ile ndogo kabisa ya, tuseme hata kama ni dereva wa serikali, ama ikuwe wewe ni mpishi wa serikali, ama ikuwe wewe utafagia katika ofisi ya serikali, hauwezi achiwa uingie kama hujatimiza hiyo chapter 6 ambayo ni article 73. Hiyo kama yule mfanyikazi wa chini kabisa anakatazwa kufanya kazi sababu hajahitimu hiyo sheria ama ako na shida na hiyo sheria, tutakubaliaje governor tuseme governor haijafika threshold? What is the threshold? Sheria inafaa kutumika equally to all citizens. All citizenry should be subjected to the same law. Si ya kwamba wewe ambaye ni wa pale chini, sheria itachukua mkazo mkubwa sana kwako ndio isikupatie kazi ama ndio ikupunish, ikupatie ikupatie that punishment for kwa sababu hujahitimu hiyo sheria ama sababu umeikiuka. Alafu ukifika kwa gavana unaambiwa sasa gavana hiyo the threshold haijafika. So kama ume contravene chapter 6, ume contravene, there is no threshold. Otherwise sheria ingetuambia katika ofisi kubwa zaidi unafaa kuwa umecontravene mambo mangapi kwa chapter 6 ndio ikuwe chapter 6 iko contravened. Then ikuwe wale wa kadri ya chini nao pia waambiwe sasa, wewe yoyote ambaye utakayokiuka kwa haya yote, wewe umecontravene chapter 6. Na hujaambiwa lazima ucontravene chapter 6 yote ndio ukaweze kuambiwa umecontravene sheria. Inahitaji ucontravene just one of those elements in chapter 6 za sheria. So kama gavana amefanya maneno ya nepotism and favoritism, iko kwa chapter 6. Kwa chapter 10 ukienda the rule of law inasema kila mtu ambaye ako katika ofisi ya kiserikali azingatie sheria na afanye kazi yake kwa mujibu wa sheria vile ambavyo inavyosema. Sasa ile gavana atapatiwa sheria, atapatiwa a ruling, a court ruling ama order na court. Watu fulani fulani warudi kazi, hawajafanya makosa, lakini gavana aseme hawa warudi kazi, nimesema. Si ofisi yake, si nyumba yake, ni ofisi ya serikali na ni sheria imesema hivyo. Kama hakuwa anataka hivyo angerudi Court of Appeal. Sasa juzi, sababu motion imeletwa, watu ambao wameishi kula mshahara ya serikali outside government offices offering no service at all wamerudishwa kazi last week, sababu motion ina quote na ina quote hata ile maneno ile court ruling ama orders ambazo zilipatianwa na koti za kusema hao watu warudishwe lakini kwa mwaka mzima wamekuwa nje ya kazi, wamekuwa wakikula mshahara wa serikali, unaelewa? Lakini sasa hivi sababu ndio akaweza kujitetea seneti, akasema ya kwamba mimi nilizingatia ile order ambayo nilipatiwa na koti. Lakini ulizingatia lini? Baada ya mwaka mzima umeanza kuizingatia sababu iko motion ya impeachment imekuja dhidi yako.